Tarehe 15 mwezi wa tatu kila mwaka inakuwa ni siku, yani kilele cha siku ya kumlinda mtumiaji kimataifa. Kwa hiyo hata na sisi hapa jana ndio ilikuwa kilele chake, lakini kutokana na majukumu tumeamua siku ya leo ya tarehe 16 ambayo ni Jumamosi tufanye maadhimisho yake. Kwa hiyo maadhimisho ya siku hii ya kilele cha kumlinda mtumiaji ambayo tunapaswa kuyasemea kwa sababu watu, jamii kwa ukubwa, watu wengi hawafahamu nini ni nani mtumiaji au mlaji. Kwa hiyo mlaji kwa kawaida, kwa simple definition ni kwamba ni yule end user, yule mtumia, yani mtu wa mwisho kabisa anaitumia kama ni bidhaa au huduma. Kwa hiyo Tume ya Ushindani katika majukumu yake mojawapo ni kumlinda mtumiaji. Kwa hiyo kimataifa hii siku huwa inaadhimishwa, imeanza kuadhimishwa miaka mingi kwa madhumuni tofauti, lakini likiwepo mojawapo ni kutoa ule uelewa. Kwa lugha ya Kizungu anasema awareness. Kwa hiyo na sisi Tume ya Ushindani kwa vile tuna jukumu hilo, tumetoa uelewa kwa makundi tofauti, kwa wanafunzi wa mashule, vyuo, masheha, kwa wale wanasema players ambao wa kila siku na baadhi ya wafanyabiashara tumewaeleza ili wapate kujua ile haki ya mtumiaji. Lengo ni kutoa ule elimu. Tunajua mambo haya ni mageni katika jamii yetu, na si jamii yetu tu, kwa sababu kauli mbiu kimataifa ya mwaka huu ni kwamba wanasema haki ya mtumiaji kwenye AI, artificial intelligence, yani kwa Kiswahili chake wanasema akili bandia. Lakini jana nikakutana na neno jingine wanasema inaitwa akili mnemba, artificial intelligence. Baraza la Kiswahili wenyewe wanasema inaitwa akili mnemba. Kwa hiyo sasa hayo mambo yote ni mageni, kwa hiyo lazima na sisi tunaishi katika dunia, kwa hiyo lazima tuyaweze kwenda nayo. AI ina faida nyingi kuliko hasara, lakini faida kwa vile sisi tuko tunakuwa tuna hofu kubwa. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kufahamishana. Kwa mfano faida yake kubwa yani artificial intelligence, akili bandia kwa kifupi, ni biashara yake kubwa, ni maana yake ni taarifa. Kwa hiyo ni kama vile unavyotumia, tunatumia kila siku, unapoingia katika mitandao ya kijamii Google, wapi wapi, unapo type kitu YouTube, ikija taarifa mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, wewe ukikamata tu simu unaanza kuona matangazo unaletewa mwenyewe bila hata kuyaomba. Ukiuliza kitu, ukianza tu kutype unaletewa suggestion. Sasa ile yote ni AI. Sasa hizi duniani tunasikia kwamba kuna lawyers robot, doctors robot, ile yote ni AI. Kwa hiyo sasa hofu iliyokuwepo kwetu sisi watu wana hofu, tuna hofu na ajira zetu. Ukisikia lawyers unasema sasa kama lawyer anakuwa robot tena, hizi degrees zinazotolewa kila siku zina maana gani? Lakini lawyers robot au doctors robot anafanya kazi, yule ni robot. Kwa hiyo anafanya kazi kwa zile taarifa alizoingiziwa tu. Akikutana na challenge nyingine ambayo hamna information iliyojazwa, hawezi tena kufanya kazi. Kwa hiyo binadamu ndo anayemwendesha. Kwa hiyo sasa sisi kama Tume ya Ushindani Halali na tuna jukumu la kumlinda mtumiaji. Kwa hiyo tumechukua hiyo dhima ya kutoa elimu, kuwafahamisha watu kuhusu vitu kama hivyo, pamoja na sisi wenyewe kujifunza ili jamii yetu iende mbele na kuweza kuona kama kuna zile hatari ambazo wakati mwingine hazijaonekana, lakini sisi tumeziona. Kwa mfano kwenye masuala ya competition, inatakiwa mtu awe ana choice, lakini sasa we mtu ameanza tu kuuliza, ushamletea suggestion, pengine kuna Panadol na huku kuna paracetamol, lakini wewe ukianza tu PA inakuja Panadol, unajua hii ndo Dawa ya kichwa. Kwa hiyo hizi nyingine huku hazionekani. Kwa hiyo that is wanasema ni unfair. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni hilo pia. Sasa hilo somo kwa kweli ni pana sana. Hapa tu tumejaribu tu kutoa lengo la kama kauli mbiu ili watu wapate picha AI ni nini kwa madhumuni ya kutoa taarifa na vitu vingine, lakini ni somo pana sana.